Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Huu ni utumishi tunaouhitaji.
Kazi iendelee.
Naam.
Iendelee kweli kweli.
Haya mabadiliko ni katika kuhakikisha kwamba utendaji unaenda mbele, lakini sisi tutaendelea kufanya kazi kusaidia Mheshimiwa Rais, na kwa hivyo tunamshukuru. Mimi namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini, kumsaidia katika eneo hili. Kwa kweli Jenista, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sisi ni akina nani? Tuko wengi sana. Kwa hiyo kwa kutuamini akatuswapu pia ni heshima kwetu. Tunataka kumwahidi tu kwamba hatutamwangusha, na kwa kweli tutafanya kazi kwa kushirikiana, kwa sababu serikali yake haigawanyiki vipande vipande, ni serikali hii moja. Basi niwashukuruni sana na niwakaribishe sana Ofisi ya Rais. Karibuni sana na asanteni sana na kwaherini. Lakini kwaheri hii ni ya kuonana na kushirikiana kufanya kazi kwa pamoja. Asanteni sana.
Kama ulivyomshukuru na mimi nimemshukuru hapa, na kwa kweli naungana na wewe, sisi ni akina nani mpaka Mheshimiwa Rais aone tunastahili na tunaweza tukabadilishana vijiti ili tuweze kumsaidia. Ndugu zangu watumishi, nilipokuwa utumishi wa umma kwa mwaka huu mmoja, na mimi nilijihesabu kama mtumishi wa umma, na mara zote dhamira ya utumishi wa umma nchini ni kuhakikisha kila pale unapopangwa, kwa sababu mtumishi wa umma hajipangi mwenyewe kufanya kazi mahali popote. Kiapo chetu cha kwanza ni utii kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, lakini kuhakikisha uko tayari kutumikia taifa mahala popote.
Kazi iendelee.